Hivi ndivyo unavyoonekana uwanja mkongwe wa Mao Tse Tung uliopo kisiwani Unguja, ikiwa ni baada ya kufanyiwa marekebisho makubwa. Uwanja huu ulipewa heshima ya jina la kiongozi mashuhuri, baba wa taifa la China na rais wa kwanza wa taifa hilo. Uwanja wa Mao Tse Tung kwa sasa upo katika hatua za mwisho kukamilika. Katibu Mkuu Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye pia ni mchezaji wa zamani wa timu ya Small Simba na timu ya taifa ya Zanzibar, Omar Hassan almaarufu Omar King, amesema uwanja huo kwa sasa una viwanja viwili vya mipira ya miguu, uwanja wa mchezo wa kikapu na michezo mingine, pamoja na jengo la uwanja wa michezo ya ndani kama mpira wa meza.
Uwanja huu umetokana na ombi maalum ambalo lilitoa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kwa Rais wa Jamhuri ya Watu wa China, ambapo alimuomba, kati ya mambo ambayo alimuomba pamoja na swala hili la kukifanyia matengenezo makubwa kiwanja hichi cha Mao Tse Tung. Viwanja hivi vya mpira vimemeet standard ambayo inatakiwa hasa ya FIFA. Vina urefu wa mita 110 kwa 68, unaweza kuwa pia na 120 kwa 68. Kwa hiyo vimemeet hiyo requirement ya FIFA.
Katika kuhakikisha michezo ya jadi kama vile michezo ya karata na bao inapewa kipaumbele, Katibu Mkuu Omar King anasema michezo hii inaweza kuchezwa katika jengo la michezo ya ndani.
Unaweza ukatumia kwa kama siku hakuna table tennis, wenzetu wa judo na ile michezo mbalimbali wanaotumia chini wanaweza wakatumia ile eneo kwa kutumia michezo. Kwa hivyo ni multi purpose, lakini purposely tumeweka ni holi la table tennis kwanza.
Katika uwanja huu pia kuna sehemu maalum kwa ajili ya kufanya mazoezi. Lakini tofauti ya eneo hili na maeneo mengine ya kufanyia mazoezi ni kwamba eneo hili ni la wazi, tofauti na maeneo mengine ambayo huwa hufunikwa.
Na hapa intention ni kujenga misuli na kuinua vitu vizito. Kwa hivyo toka nini ya mwanzo, mahitaji ya mwanzo kwamba uwe uwanja wa wazi na ambao uwanja ambao utakuwa ni all weathers. Yani hata hivi vifaa vyake kinyesha mvua kwa kuna jua havitoweza kuchakaa.
Nimezungumza na wadau mbalimbali wa michezo hapa kisiwani Unguja. Wamesema kukamilika kwa uwanja huu wa Mao Tse Tung kutaongeza kasi ya kukua kwa michezo mbalimbali hapa visiwani Zanzibar.
Kwa hivyo nahisi kama kile kiwanja kitatumika ipasavyo kama wenyewe walivyokusudia, basi Zanzibar itatajika hata nje kwa ajili ya hii michezo ambao wako mafundi wengi tu Zanzibar, lakini pa kuchezea ndio hawana.
Waweke vifaa vya kutosha, mipira ya kutosha, vifaa vya kufanyia mazoezi ya kutosha. Watoto watapokuja kuanzia miaka 7 na kuendelea wapate muda wa kufanya nini, wa kutrain pale.
Msemaji wa chama cha soka Zanzibar ZFA Abubakar Kisando anasema kukamilika kwa uwanja huu utaongeza idadi ya viwanja vitakavyotumika kwenye soka la michezo ya ligi kuu kisiwani hapa.
Baada ya kumalizika viwanja vya Mao Tse Tung, viwanja viwili, itawapa faraja na fursa tena kwa wachezaji wetu kutumia vyema vile viwanja, kwa sababu tu wakati mwingine ZFA wanalazimika kupanga ratiba muda saa 8 za mchana, jambo ambalo linakuwa kubwa, na wanafanya vile kwa sababu ni uhaba viwanja. Kwa hiyo kuwepo kwa viwanja vya Mao Tse Tung vitaleta ile ladha nyingine ya soka, kurejesha ile hadhi yake ya soka, na vijana watapata nafasi ya kuonyesha uwezo wao.
Uwanja huu unatarajiwa kuzinduliwa katika shamra shamra za kuelekea miaka 55 ya mapinduzi ya Zanzibar. Saumu Mavura, TBC, Zanzibar.